Maeneo mengi ya mashinani, kupata umeme huwa ni ndoto ya wengi, lakini kwa wenyeji wa kijiji cha Kahinduini katika kaunti ya Murang'a, ndoto hiyo imetimia baada ya mvulana wa umri wa miaka 22 kubuni mitambo ya kuzalisha nguvu za umeme. Kijana huyo aliyekamilisha masomo ya shule ya upili mwaka jana pia anazo ndoto nyingine ikiwemo kuunda gari la kutumia nguvu za umeme.
Rĩu ngĩũka na plan ĩyo ya gũthondeka gĩkĩ.
Mwangaza ni dhihirisho la kukamilika kwa mradi wa John Magiro, kijana wa umri wa miaka 22 tu, ambaye pia hatimaye amekamilisha ndoto wanakijiji wa Kahinduini, kaunti ya Murang'a, kupata nguvu za umeme. Alianza mradi wake miaka 3 iliyopita alipokuwa shule ya upili, na sasa baada ya kukamilisha masomo ya sekondari akaamua kukamilisha, akitumia vipuri vya baiskeli kutengeneza kawi kutoka mto ulio karibu na nyumba yao.
Nikatengeneza turbine ya bao ambayo ilikuwa inazunguzwa na maji, alafu inazunguza gurudumu, alafu gurudumu inazunguza knob ya dynamo inatoa mwangaza.
Na muda si muda akanunua vifaa vinginevyo kumsaidia katika mradi huo. Sasa familia yake yaweza kuona mwangaza, ikiwemo kutimiza mahitaji mengine ya umeme. Ungedhani kuwa John alikuwa mwanafunzi wa alama za juu, lakini sivyo. Alichoelezea kutopita mtihani wa kidato cha 4 kwa kupata alama ya chini kabisa ya E hakukumrudisha nyuma katika mradi wake.
Masomo vizuri sana, lakini hebu tuseme ni kama talent yenye niko nayo, kwa sababu hata ikiwa mambo ya masomo si haiko sawa kwangu, kufikiria na talent yenye niko nayo, hata kuangalia kitu hivyo already naweza tengeneza.
Ndoto yake sasa ni kuwa kijiji hiki hakitakosa nguvu za umeme. Agnes Penda, KTN Leo.